Baba yetu na Mungu wetu, uketie mahali pa juu palipoinuliwa, ninakuinua, ninakutukuza. Umenipa kibali na nguvu nisimame mbele za watoto wako. Si mimi bali umependezwa wewe Yesu kunipa kibali kusimama mbele yao. Ninakuinua, ninakutukuza, ninakubariki. Ninasema asante kwa kibali chako. Ninakushukuru Baba. Ninasema asante hata kwa njia ya Roho Mtakatifu kunipa nguvu kusimama mahali hapa. Ninasema asante hata kwa baba yangu mtu wa Mungu Jovini Mwemezi kuachilia kibali mimi nisimame mbele ya wanawake. Baba ninakuinua, Baba ninakutukuza. Ninaomba Yesu nitumie jinsi unavyopenda na jinsi unavyotaka kupitia jina la Yesu ninaomba Baba na kushukuru. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaenda kujifunza. Tuna neno siku ya leo linasema kukata tamaa. Hili neno tukalione leo linawezaje kutushika watu, ili neno la kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tutambue, tuelewe kumbe ya kwamba yatupasa tukaze mwendo kwenda mbele, tusikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi tumekata tamaa. Unapoona maombi yako hayajibiwi, maombi yako haupati kibali kwa Mungu, tunafikia stage tunachoka, tunafikia stage tunakata tamaa. Na kuna wengine tuko katika ndoa, tumeolewa, wameoa, wanafikia stage wanasema sasa yatosha, mwanamke huyu sasa amenitosha, au mwanaume huyu sasa yatosha. Nimeomba sana, nimelia sana, lakini sijaona mpenyo. Inawezekana Mungu hanioni. Kuna wengine wanatamani kuzaa, lakini bado hawajapata watoto. Wanasema inawezekana Mungu labda mimi hanisikii au hanioni. Mungu anakuona, Mungu anakusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachotupasa sisi wana wa Mungu tusikate nini? Tamaa, tuendelee kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaangalia wale waliotutangulia, wao walikata tamaa au waliendelea mbele? Maana unapochoka ukasema sasa mimi nimechoka, nikae nianze kulia tu, inawezekana kulia kwangu nitafunguliwa. Hapana, anakwambia Mungu jitie nguvu, jitie nguvu, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaone kitabu cha Luka, Luka mtakatifu ile sura ya 18. Luka mtakatifu sura ya 18, tunaanza na ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Mstari wa pili, akasema palikuwa na kazi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. 3, na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapo kuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiuzi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona huyu mjane alimwendea Yesu kadhaa kwa kadhaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu tuko mahali hapa tumekata tamaa, na wengine tuko majumbani kabisa tumekaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekaa kabisa kwa sababu muujiza siuoni, matendo makuu siyaoni. Toka nimeanza kusali 2016 2015, 2018, 19, sijawahi kuona chochote. Inawezekana mimi Mungu hanioni au hanisikii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafikia stage tunafanyeje? Tunachoka. Kumbe hiyo ni roho tu ya adui ya kumkatisha mtu tamaa ili asione muujiza wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako usikate tamaa ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na waimbaji sijajua wamejuaje leo Mtakatifu anasemea huo wimbo wa kutokukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki. Na hisi ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaambiwa usikate nini? Tamaa. Usichoke kumwendea Yesu. Usichoke kumuita Yesu. Usichoke kumwambia shida yako Yesu. Popote ulipo yupo anakusikia. Uwe kitandani, uwe kwenye shughuli zako, uwe mahali popote. Kama Yesu alishuka kuzimu na akatoka baada ya siku 3, na anasema hata kama uwe kuzimu anaweza kukutoa. Kwa kuna jambo gumu Yesu analolishindwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona huyu baba alikuja mahali hapa tukawa tunambeba kwenye mikono yetu, akitaka kwenda chooni tunabeba, haja ndogo haja kubwa tunabeba. Lakini Mungu si mwisho amemuona, alikuwa hawezi. Na mpaka hata wale watu tunaopanda nao kwenye bajaji wanashangaa tukiwasimulia, tukiwaambia kwamba huyu alikuwa hawezi kuinuka, alikuwa anakojoa akiwa kitandani, anakunya akiwa kitandani, lakini leo anatembea. Hivi huyo Yesu si ni wa ajabu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Yesu si ni wa ajabu? Ni kitu gani mwana wa Mungu kinakurudisha nyuma katika imani yako? Unafikia stage unachoka, unasema nimetosha, nimeomba sana, nimelia sana, lakini sijawahi kuona muujiza wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapitia changamoto katika ndoa mahali hapa. Ndoa hazishikiki, ndoa hazikamatiki. Anasema sasa huyu mwanaume tosha. Nakwambia mwana wa Mungu, utakapotoka hapo, utakakoenda, tatizo lionalo kwa huyo mme wa kwanza, utakapoenda kwa mme wa pili ndiyo matatizo zaidi ya hayo ulionayo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke. Jitie nini? Nguvu. Jitie nguvu, simama imara, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama unapitia mambo mangapi, usikate tamaa ukasema yani nikitoka ibadani. Kuna watu wanatoka ibadani, anatoka kuhubiriwa na mtu wa Mungu na anaombewa, na saa zingine ameleta hata picha ya mme wake, ameleta hata shati ya mme wake, yani leo napeleka kwa baba ikaombewe. Anafika hapa, baba muombee mme wangu, analewa, mme wangu malaya. Mtu wa Mungu anaweka mkono, anapofika nyumbani ngumi, lile aliyofundishwa huku lote linapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafikia kwenye makofi, anaanza kuwaza hivi sasa nimeenda kanisani na nimemwambia baba kaniombea kabisa, lakini nimefikia kwenye makofi. Hao watu si tupo? Bwana Yesu asifiwe. Tupo hawapo? Anapigwa, anaanza kuwaza nimetoka kuombewa na nimepeleka na shati ya mume wangu tena na picha, lakini nimefikia makofi. Uliko wapi mwanamke usiyejielewa wewe? Kaolewe sasa huko kwa huyo mtu wenu huyo. Makofi makofi. Unaanza kusema yani nitafikia stage nitachoka. Naenda kuombewa afu napigwa.
Kweli huyu Mungu yupo au hayupo? Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate tamaa, songa mbele. Haleluya kanisa, tusikate tamaa, simama imara. Tunamuona huyu mwanamke alimwendea Yesu. Yesu mwenyewe kabisa alifikia stage akaanza kusemezana moyoni mwake. Yesu akasema hivi, huyu mwanamke hatanijiaijia mpaka lini? Mwisho atanichosha, nimpe haki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe muite Yesu, muite Yesu kila mahali, muite Yesu mpaka hakika aseme kwamba inawezekana huyu amekaza kuniita, amekaza kunitafuta, nimpe haja ya nini? Ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwisho ataona atakupa haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimuita, lakini na huyu mwanamke alikuwa hamjui Mungu sana. Si tumeona mstari wa pili, alikuwa hamchi nani? Mungu. Alisikia tunaona kwamba Yesu yuko sehemu fulani, akaona namwendea, akaanza kumsumbua Yesu. Anamuita, anamwambia Yesu, nipatanishe na ndugu zangu, nipatanishe na watu hawa niliokosana nao. Yesu alimwendea mara moja, mara mbili, mara tatu, lakini mwisho Yesu alisema, huyo mtu ataniendea mpaka lini? Mpaka ananiuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mpaka anafanyeje? Anamuuzi. Akaona mpe nini? Haja ya moyo wake. Je, mimi na wewe ni lipi ambalo linakukatisha tamaa, ambalo Bwana Yesu hawezi kulitenda, ambalo Bwana Yesu hawezi kulijibu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu gani ambacho ni kigumu kabisa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo unafikia stage unasema yatosha, naishia hapa hapa, narudi nyuma. Kumbe unaporudi nyuma ndipo nampa nafasi kubwa adui ya kukupiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaporudi nyuma ndipo nampa nafasi kubwa shetani ya kufanyeje? Ya kukupiga. Kwa sababu kama ulikuwa umeshasimama unaomba, unapiga mapepo, unapiga majini, si tunaombeshwa hapa na Baba? Piga kabisa, piga. Anaanza kukufundisha, tamka hivi, unatamka, piga mizimu, piga majini. Hapo unapotamka yanasikia na yanajua ni fulani anayetupiga. Sasa wewe unarudi tena nyuma kwamba nimetosha, toka naombaga, toka nimeomba sijapata majibu, yatosha. Unaporudi nyuma ndipo unampa nafasi adui ya kukukamata na kukupiga zaidi. Kumbe yatupasa tufanyeje? Tusonge mbele, tuombe bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ametuambia hapa kwamba imetupasa kumuomba Mungu siku zote, wala tusikate nini? Tamaa. Muujiza wako upo, majibu yako yapo, na Mungu hujibu kwa wakati wake. Sio kwamba Mungu akimjibu yule na wewe anakujibu siku hiyo. Haleluya kanisa. Tunajibiwa kwa kila mtu na nafasi yake na imani yake. Unaamini nini? Unamwaminije Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kulingana na jinsi Mungu ulivyomwamini. Unaweza ukawemo humu miaka yote, lakini umemwaminije Mungu? Umejitoaje kwa Mungu? Saa zingine imani yako iko nusu, haujataka imani yako isonge mbele zaidi kumwamini Mungu kwa kupitiliza. Na Mungu ndipo anapoangalia imani. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hata yale majaribu tunayoyapitia, anapewa mtu jaribu kulingana na imani. Usije ukasema kwamba jaribu ulionalo wewe ndio nilionalo mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu alionao yule ndio ulionalo wewe. Hapana. Kila mmoja ana jaribu lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa tusichoke kubeba hayo majaribu mpaka tumuone Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja ana jaribu lake. Usije ukasema wewe unasema tu. Inawezekana wewe kwako ni rahisi. Inawezekana wewe labda mme wako ama ndugu zako wako vizuri, au majaribu ulionao yako vizuri. Tunapishana majaribu, kila mmoja ana jaribu lake. Mwingine anakuta anajaribiwa kupitia mme, mwingine anakuta anajaribiwa kupitia watoto, mwingine anakuta anajaribiwa kupitia uchumi, mwingine anakuta anajaribiwa kupitia magonjwa, mwingine anakuta anajaribiwa kupitia mke. Mke anamhudumia kila kitu, lakini kanaongea kama kachiriku, hakanyamazi. Kidogo tu kako juu, kidogo tu kamepayuka, hakataki kunyamaza, lakini kila kitu unamhudumia, unampa kila anachokitaka, mavazi, chakula, malazi, kila kitu unampatia, lakini hanyamazi. Ukifanya hivi tu kidogo kanainuka juu, mpaka wewe unakupasa mwanaume unyamaze. Sema basi hapa ni nyamaze, ongea mama mpaka ukome, ongea kwanza. Kanaongea saa zingine mpaka usiku kucha, mpaka unaona tabu hata kulala kitandani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo majaribu tunapishana. Mwingine anajaribu la hajapata mtoto mpaka leo, anasema mimi nitazaa lini, au sina kizazi. Tukikumbuka Yesu anasema kwamba, au neno la Mungu linasema kwamba hayupo tasa wala mwenye kuharibu nini? Mimba. Unasema lakini Yesu, si ulisema hayupo tasa? Si ulisema hayupo mwenye kuharibu mimba? Kwa nini mimi sisai? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapitia hayo ili Yesu arudishiwe utukufu. Ili Yesu arudishiwe nini? Utukufu. Upate hata cha kuja kukisema, upate hata cha kuja kushukuru mahali hapa. Utashukuru nini kama bila hayo matendo unayoyapitia? Utakuja kusema nini mbele za watu? Utakuja kuambia nini watoto wako? Utakuja kuambia nini hata wale wanaokuzunguka kwamba mimi nimeokoka, nilikuwa napitia 1 2 3, na ndiyo maana nikaokoka, nikamwona Yesu, mpaka sasa ninamwimbia Yesu, ninamwabudu Yesu, ninamtukuza Yesu. Nini utakisema? Ni hayo mapito unayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusikate nini? Tamaa. Wengi tunachoka, wengi tunalia, tunarudi nyuma. Unasema yatosha, ni mimi tu, wengine mbona hapana, wengine mbona sioni, huyu mbona hafanyiwi hivi, mbona huyu hafanyiwi hivi. Unataka kulinganisha, wewe unaitwa Edina, wewe unaitwa Adamu, huyu anaitwa Ayubu, huyu anaitwa Mariko. Majina yanafanana? Majina si hayafanani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatufanani majina wala ukoo tulikotoka, kila mmoja katoka na ukoo wake. Wewe una ukoo wa nani? Mimi nina ukoo wa nani? Kwa hiyo changamoto saa zingine zinakuwa zinatokana na ukoo. Kuna ukoo wa kupenda waganga, kuna ukoo wa kupenda mizimu, kuna ukoo wa kupenda majini, kuna ukoo wa kupenda uchawi, kuna ukoo wa kupenda majini, kuyabudu majini. Sasa umetoka kwenye ukoo upi? Unapomshika huyu Yesu kutoka kula ulipo, lazima upitie kwenye changamoto, lazima upitie mambo mengi magumu, utengenezwe mpaka kufikia kuwa dhahabu iliyo pure ya kuuzwa kwa gharama kubwa. Lazima umepita katika moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhahabu ina gharama kubwa, kuichimba mle wanatumia gharama, wengine wanafukiwa na vifusi, wanakufa. Wewe unakufa, wanaenda kukuzika, wenzio wanatoa dhahabu wanaenda kuhila, ila wewe umefanyeje? Umekufa. Wakaponde yale mawe, wayasage yale mawe, waoshe, sijui watengeneze na nini nini, mpaka ikawe dhahabu.
ambayo ikapimwa kwenye mzani ikaonekana ni dhahabu iliyoiva pure. Imepitia kwenye nini? Kwenye nini? Mbona hatuelewani? Naona siwasikisikii. Naona labda ni mimi tu niliyoyapitia, nyie mko vizuri. Inapitia kwenye nini? Paka ikawe nini? Dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaambiwa tusikate nini? Tamaa. Tusonge mbele, tusirudi nyuma. Usije ukachoka, mwana wa Mungu. Wapo wengi waliochoka. Hebu endelea kuwatia moyo, endelea kuwainua hata kimaombi. Muombee, mtaje jina lake. Naamini tuko hapa tunajuana wengi majina. Mtaje jina lake. Bwana Yesu, muinue fulani. Na hisi kuna roho ya kumkatisha tamaa ambayo imemwingia, amerudi wapi? Nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusichoke, tusikate tamaa. Kuna wanaume tunaowapata ni changamoto. Wapo wanawake wanafikia stage wanasema yatosha. Kwani ni mwanaume peke yako? Kuna wanaume wengi. Mungu alikwambia hivi, wote wanaume waliopo ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alisema kwamba wanaume wote unaweza ukanyanyuka hapo ukachoka ukaenda kwa mwingine, ukachoka ukaenda kwa mwingine, wote ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliumbiwa Adamu na Hawa au Adamu na Eva. Kila mmoja ana Adamu wake. Kila mmoja ana Eva au ana Hawa wake. Ukijichanganya, unaolewa hapa, unatoka hapa, unaenda hapa, unarudi hapa. Changamoto zimezidi, yatosha, sio mwanaume we peke yako. Sasa mimi naenda. Na tena ulinichukua kwetu, nilikuwa nakula, tena nilikuwa nakunywa. Kwani wewe nini? Uliambiwa na Mungu kwamba huyo mwanaume uliye naye sio wa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, kama ni kusudi la Mungu wewe kuwepo kwenye huo mji na ukaokoka, wa kwanza mwanaume hajaokoka, wewe umeokoka, maana yako umefanyika kuwa lango na Mungu ana kusudi na wewe. Kwa nini akuokoa wewe mwanaume amuache? Au kwa nini akuokoa wewe mwanaume halafu mwanamke amuache? Kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana nini? Ana kusudi upitie hayo ili uwaokoe na wale wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tungeelewa wana wa Mungu kwamba sisi ni picha inayosomeka kwa watu au ni barua inayosomwa kwa watu. Kuna watu wengi sana, wewe hapo ulipo unajiona niko peke yangu nimeokoka, lakini kuna watu waliokuzunguka wanataka kuona ushindi wako ili na wao waokoke kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewa wana wa Mungu? Kuna watu wanakuangalia wewe, ukikata wewe tamaa na wao watachoka kabisa. Wanataka waone umeshinda, ndipo wasema hakika kumbe Mungu kwa Mwemezi yupo. Kumbe Mungu kwa Mwemezi yupo anayeponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe ukichoka, hao watu wanaokuangalia wataokoka? Wataokoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaweza ukawa unajiona ni wewe peke yako, kumbe hamna. Kuna wengi wapo wanaokuangalia wewe, wanatamani wakuone kwa sababu wanajua kabisa kwamba huyu mme wake ni mkorofi. Akitoka kwenye pombe anaanza kufungua mlango kumwambia, we mwanamke, we mbwa humo ndani, fungua mlango. Anapiga saa zingine na mlango. Hivi hutaki kufungua mlango? Hapo tayari anaangalia unasimamaje na Mungu mpaka kumbadilisha huyo mwanaume Aanze kukuita mke wangu mpendwa, mke wangu mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo hapo huyo mtu anayekuzunguka anaona kabisa kumbe Mungu kwa Mwemezi yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamekuzunguka na kwambia, unaweza ukajiona uko peke yako. Umewabeba watu wengi ulionao, lakini bado hawajakata shauri la kufanyeje? La kuokoka. Lakini kwa mwenendo wako iliyo njema wameokoka kupitia wewe, ila bado hawajajisalimisha kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kulingana na mwenendo wako, kulingana na tabia zako, tayari wameshaokoka kabisa ndani ya mioyo yao, lakini bado hawajakata shauri ya kukanyaga kwamba niende kwenye madhabahu ya nani? Ya Bwana. Kulingana na nini? Na tabia yako ulionayo. Usije ukasema kwamba niko peke yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mchungaji mmoja nilimsikiliza kwenye TV anasema hivi, unapookoka wewe kuna mchakato mkubwa umefanyika mpaka wewe kuwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka wewe kuja hapa kuna mchakato mkubwa umefanyika, na kuna mtu saa zingine amekusababisha kuwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika nilimuelewa yule mchungaji. Akasema hivi, kuna mchungaji mmoja alipewa kanisa, akaenda sehemu kijijini, akaambiwa nenda kafanye mkutano siku 3. Akafika siku ya kwanza akafanya huo mkutano, anahubiri kabisa na watu wale walioenda nao. Mwishoni akaita, naomba wale waliomkubali Yesu, wale wanaokuja kujisalimisha kwa Yesu, njoni mjisalimishe kwa Yesu muokoke. Hakuona mtu aliyepita mbele kujisalimisha kwa Yesu, ila watu wafanyeje? Wamekaa wamemsikiliza. Siku ya pili hivyo hivyo akahubiri, akaita watu wa kuokoka, hawakuja mbele. Siku ya tatu hivyo hivyo akaita watu wa kuokoka, hawakuja mbele. Akafanyeje? Akakata nini? Tamaa. Akarudi kurejesha taarifa alikoenda, kama mimi hapa nitumwe na baba, narudi nasema baba, nimeenda lakini sijaona mtu wa kuokoka, sijaja hata na majina ya mtu aliyefanyeje, aliyeokoka. Akakata ni tamaa. Yule kiongozi wake akamwambia, wewe umeenda kuhubirije? Kwa nini watu wasiokoke? Kwa nini watu wasiokoke? Umehubiri nini? Ulikuwa unasemaje? Natuma mwingine. Akaenda mwingine mchungaji, akaenda akahubiri na yeye akaweka mkutano, akahubiri siku hizo 3. Hapo hapo akawa anaita wa kuokoka. Siku ile ya mwisho ndipo alipoita wa kuokoka, watu walisimama wengi kujisalimisha kwa nani? Kwa Yesu. Kwa sababu ni Yesu yule yule aliyehubiriwa na yule, na yeye akampeleka Yesu yule yule. Wengi wakasimama wakajisalimisha kuokoka. Lakini kabla hajawasalisha sala ya toba, wakamwambia mchungaji, samahani. Akamwambia, kipindi kile alipokuja yule mchungaji tulimwelewa kabisa, tukatamani kuokoka, lakini tuliogopa. Nikasubiri wa kwanza atasimama labda aende mbele na mimi niinuke, sikuona mtu, nikawa nimekaa. Akauliza mchungaji, kwa hiyo wewe uliokoka, kumbe kipindi kile hilo uliogopa? Niliogopa. Mchungaji akasema, kipindi kile mchungaji alikuja kufanya hapa mkutano, wangapi waliokoka? Waliinua watu mikono juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema mchungaji, kumbe mliokoka kipindi kile, lakini ni kitu gani kiliwafanya hamkujisalimisha kwa Yesu? Tuliogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe hawakukata ile nini? Shauri.
ila walikuwa wamemkubali Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimkubali Yesu toka ule mwanzo wa yule mchungaji, lakini wakaogopa kujisalimisha kwa Yesu. Alipoenda yule wakaonekana kama kwamba ndio wameokoka, kumbe waliokoka ule muda ule wa kwanza. Hapo hapo mchungaji alisema, ninarudi kuwaitia mchungaji wenu huyo wa kwanza aliyekuja hapa, kumbe mulimuelewa ila hamkukata nini? Shauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa amerudi akamwambia baba, kumbe waliokoka watu wengi, lakini waliogopa kwenda mbele. Inatakiwa huyu mchungaji aende akajenge kanisa. Alienda kujenga kanisa na kanisa likawa kubwa, lakini yeye moyoni mwake alikata nini? Akajua watu hawajafanyeje? Hawajaokoka. Ndio maana nakwambia hivi, wewe hapo ulipo kuna watu wanaokuzunguka, wanaangalia mwenendo wako, wanaangalia njia zako, wanaangalia mapito yako, wanaangalia okovu wako, ni mzuri ni mbaya. Haleluya kanisa. Wako wanakuangalia ili wakate shauri kuokoka kwa ajili ya huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukikata tamaa, hao watu tayari umewaua kabisa. Ukikata tamaa, wanasema kama huyu amekata tamaa, mimi je? Haiwezekani, niende tu labda kanisa lingine. Sasa nilikuwa nakaa kaa nione kama huyu mtu atakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wana wa Mungu nawaambia, hakuna kukata tamaa. Songa mbele, songa mbele. Mwambie Yesu, sikati tamaa, hata kama wainuke upande wa kushoto, upande wa kulia, naamini Yesu utanipigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wana wa Israeli walifika sehemu walichoka, wakamwambia Musa, tumechoka, tumechoka, tumechoka. Bora ungetuacha kule. Tulikuwa tunabeba mizigo kwa kupigwa mijeredi, lakini tulikuwa tunapewa chakula tunakula. Je, hapa jangwani tunakula nini? Tunakunywa nini? Ungetuacha kule tukasurubiwa. Lakini Musa aliwaambia, songa mbele, songa mbele, msikate tamaa. Adui unayemuona leo ameinuka juu yako, atapigwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Musa aliwaambia, adui yetu ataenda kupigwa. Songa mbele, usikate tamaa. Wewe mwenzangu au mtu wa Mungu, mwanafunzi wa Yesu, unakatishwa tamaa na nini? Na kuna wachungaji wanafikia stage wanakata tamaa, anasema yatosha, kama sasa nimepewa hii huduma, lakini sasa naona huku yanainuka, huku yanainuka. Kumbe unatikiswa kuangaliwa kiberiti kimejaa au kiko nusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatikiswa kwanza kwamba kiberiti kimejaa njiti. Tunanunuaga kiberiti, si tunatikisaga? Unafika kwa mtu, naomba kiberiti, unatikisa, kiko kimejaa. Hatutikisi wa mama tunavyonunua kiberiti, si tunatikisa. Ukikiona nusu namwambia wewe duka, rudisha, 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 nibadilishie, umenipa kipo nusu. Kwa hiyo hata adui anatikisa kwamba aone kama uko na imani iliyo thabiti, uko na imani iliyo na nguvu, uko na imani iliyoshiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunafikia stage tunachoka. Tunasema mimi nimechoka. Huyu mwanaume nimechoka. Kama naenda kanisani narudi napigwa. Namwambia mwanaume, Nifanye kazi, hataki kufanya kazi. Kuna wanaume wengine hawataki kufanya biashara wake zao. Teseka tu hapo hapo, katumiza nako kupa hako hako ka 2000 hako hako. Ujibajeti mwenyewe, kakishindwa kukutosha, kimwambia baba nifanye biashara. Sitaki kufanya biashara, ukafanya umalaya. Anawaza kwenda kufanya umalaya. Wewe endelea kumwendea, endelea kumwambia baba, mimi ninaomba nifanye kazi. Nina watoto wa kike, nina watoto wa kiume, kuna mahitaji yanayotakwa mimi kama mama, watoto niwasaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anatoa 2000, mtoto wa kike unaye. Unavyojua mtoto wa kike alivyo na mambo mengi, hiyo 2000 utaigawa mpaka mtoto wako wa kike utamhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamhudumia? Haitatosha. Utajibana hata ka senti 20 sijui 50 ukaweke, lakini bado katakuwa hakatoshi. Inabidi mwendee tu kwa utaratibu, mwambie baba, nifanye biashara hata basi ya hapa nyumbani, nifungue hiki na hiki, nitakusaidia kwa mambo mawili matatu. Si kwamba nitafanya biashara kwa ajili ya nini, kuna moja mbili tatu nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kukata tamaa. Anakuja amelewa, mwambie wewe ni mme wangu tu, hata kama uleweje, wewe ni wa kwangu. Maana yake Mungu anakusudi kukuweka hapo. Anajua kabisa kwamba huyu mwanamke imani aliyonayo, nguvu iliyomo ndani mwake, atambadilisha huyu baba. Anajua, ndio maana akakuweka hapo, si kwamba hajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kazana, mwambie wewe ni mme wangu tu. Aje amelewa, aje afanyeje, awe malaya wa kupindukia, wewe sema ni mme wangu tu. Hakuna kukata tamaa, kusema mimi yatosha. Na saa zingine anatumika kama mlango ili wewe kuonekana kwamba unamjuaje Mungu wako, unasimamaje na Mungu wako. Anatumiwa. Mmetoka nyumbani mnacheka, asubuhi mmeachana, asubuhi anaenda kazini naona baki nyumbani. Mlitoka mnacheka kabisa, mna amani, lakini anarudi kule amechukia tena, amekuwa mbogo. Unaanza kuwaza ni kitu gani, nini kimetokea? Kumbe ni adui kachomekea kwamba nione huyu anayejiita mwanafunzi wa Yesu, huyu anayejiita mtoto wa Mwemezi, nione imani yake iko wapi. Na saa zingine wanaume wanatupima, wanatupima. Mwanaume anaweza akaleta kasababu tu, katoka kule vizuri, lakini anafika nyumbani anatengeneza tu kasababu sababu ili akuone unainukaje. Anaanza kukwambia, we mama fulani, nimetoka kazini nimekutana na mtu kaniambia hivi, ulikuwa leo guest kakuona na nguo hizi hizi ulizozivaa, akuone sasa unavyotahayarika. Unaanza sasa na hivi wamama tunaongea, ili kukupima tu, akuone kwamba huyu mama kweli ni mkamateje. Anaangalia mbinu ya kukukamata kwamba wewe una tabia hii kweli au hauna hii tabia. Yaani anakupima. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapimwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua wanawake waliokaa kwenye ndoa miaka mingi wanajua mapito walioyapitia ni mengi. Mpaka sasa upo kwenye ndoa, hakika ni mambo makubwa umeyapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe anakupima, anafika anakwambia amekuona kabisa. Mimi amekuona tena, ameniambia umevaa gauni hili hili na ndio hili hili nimekukuta nalo.
Hivi we mwanamke, nikufanyie kitu gani mpaka unielewe? Nikupe nini? Yaani anapima kukuona imani yako iko wapi. Tayari na wewe sasa hapo unaanza. Mimi yani tena unikome kabisa. Mimi nani aliyekwambia mimi naweza kufanya hivi? Yaani unaanza kutoa maneno mengi, kumbe alikuwa anakupima. Lakini kama mwanamke aliye na hekima anajua kwamba sijafanya, akiongea kitu, nyamaza kimya. Nyamaza, kwa sababu hujafanyeje? Hujafanya. Kwa nini uanze kupiga kelele? Hivi sijaenda, hajaniona mtu yoyote guest, nilikuwa nyumbani nimeshinda, halafu acha kuambia ulikuwa guest, unaanza kupaparuka kuongea. Nini unachokiongea? Nyamaza kimya, sema Baba ongea mpaka ufikie mwisho utakapochoka. Mimi sijaenda popote. Aliyekwambia kamuulize vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukianza kuinuka kuanza kuongea hivi na hivi, kumbe alikuwa mwenzio anakupima kuone kwamba huyu yuko amesimamia wapi, yuko sehemu gani. Ukiinuka juu tena 100% sasa unapanda, unaanza kukoroma, unaanza kusema, tayari anajua kabisa yani wewe udhaifu wako uko sehemu gani atakapoweza kukukamata na kukupiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame wana wa Mungu, tusikate tamaa. Kama huyu mwanamke alitambua akajua kwamba huyu naongea naye ni Yesu, nang'ang'ana mpaka lazima nipe majibu yangu, mpaka nipatanishe na ndugu zangu, mpaka nipatane na mme wangu, mpaka mme wangu aache kunywa pombe, mpaka mme wangu aache kuwa maraya, mpaka mme wangu awe mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ang'ana. Ng'ang'ana na nani? Na Yesu. Na kuna wengine wanapitia mambo ya uchumi yanakuwa magumu, kila akifanya hiki kinakuwa kigumu, akifanya hiki kinakuwa kigumu. Anasema sasa nimechoka, nifanye biashara gani? Mbona kila kitu kigumu tu mimi kwangu? Ng'ang'ania, ng'ang'ania, ng'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kukata tamaa, hakuna kuruhusu roho ya kukata tamaa.